Tangu tulipo hapa kuanza asubuhi, tunawashukuru watu wetu wamekuja mapema, wamejiandaa mapema na hapajatokea changamoto yoyote. Hivyo ni budi tuchukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi hili limalizike kwa salama wilaya yetu, lakini pia na wilaya nyingine. Mungu atujalie atupe salama, kwa sababu viongozi wetu wanahitaji amani.
Aje?
Sawa sawa.
Unaona liko vizuri au haliko vizuri?
Tunaenda.
Mnaenda vijana wanajitokeza
Wanajitokeza.
na wote wameandikishwa, wanajitokeza.
Ona hali ya maendeleo yanakwenda vizuri, hapana changamoto yoyote, isipokuwa tu kuna mtu mmoja tu kitambulisho chake ndo kaambiwa hakijasoma aje kesho. Tunakwenda uzuri, wanakuja uzuri, tushapata kama watu 70 mpaka sasa.
Kana hali ilivyo. Sijui hapo labda kwa ajili tuhojiane katika yale nafasi hapa, isipokuwa tuko mahojiano makubwa yanaenda kwa mheshimiwa nani Muhene.
Mhende basi. Sikia
Sawa sawa, lakini yeye si wakala, wewe ni Muhene, wewe ndo wakala.
Mimi wakala, kazi yangu ni wakala.
wewe ndo wa pale.
Sasa mahojiano mengine itabidi
Lakini yeye Muhene hayupo, sisi tunazungumza na nyinyi. Tungetaka Muhene awe wakala, angekuwepo hapa angesema yeye, lakini nyinyi ndo mawakala.
hiyo haina shida. Kwa yale mengine tukamata kwa
Wala haina shida.
Mpaka muda huu zoezi linaenda vizuri, halina matatizo mpaka sasa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna tofauti yoyote ile, hakuna mara huyu hayumo, mara huyu hivi, hamna. Sote tuko sawa mpaka sasa.
Lakini nyinyi ndio ambao tume inawasikiliza kama ndio sauti na ndio macho ya taasisi zenu. Sasa sisi hapa tunakuja kusikiliza changamoto. Mkitupa changamoto zilizotokezea hapa tunazifanyia kazi. Kama mnakaa hapa hamsemi, mnakuwa kama bubu, ina maana sisi tutaona mambo ni mazuri. Siku nyingine mna changamoto mmeziweka rohoni. Sasa ina maana nyie hamui na msaada katika kuamua ili katika kufanikisha ili zoezi lote, kwa sababu sisi tunawasikiliza nyote, tunawasikiliza hawa, tunawasikiliza sheha, tunawasikiliza hawa, kama kuna changamoto yoyote, kwa sababu mwisho wa yote tunataka watu waandikwe, watu washajiishwe.
Kwa sababu hakuna changamoto yoyote ambayo sisi tunaona kwamba inaweza kaa ni kikwazo. Sisi tunaomba tu muendelee na kazi, muendelee na mashirikiano katika hali hii hii ya utulivu na amani kwa siku zote tatu, na tumwombe Mungu mambo yaende vizuri, tupate watu wengi.